متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله مولانا العلي العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui ya hutuba yetu ya leo inasema at-tahdhir min ad-da'wati as-salafiyya fi hadha az-zaman, tahadhari kuhusu da'wa ya salafi wa zama hizi tulizokuwa nazo. Ndugu zangu, sote tufahamu lengo la da'wa ni watu wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la da'wa ni wahdatul umma, Waislamu wawe kitu kimoja. Ikitokea da'wa inaufarikisha umma, Da'wa hii haiko sahihi. Ikitokea da'wa ni ya kuwatoa baadhi ya Waislamu kwenye Uislamu, da'wa hii haiwezi kuwa sahihi. Ndugu zangu, yaliyonipelekea niweze kuandaa maudhui hii, shubuhatuhum fil aqaid, ni shubha za watu wanaojinasibisha na salafu salih katika zama hizi kuhusu aqida. La kwanza kabisa, i'tiqaduhum anna Allaha jalisun ala al-arsh wa nafyuhum at-ta'wila 'an al-Qur'an, ni pale walipokuwa wameitakidi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameketi, amekaa katika arshi yake, na kukanusha kwao ya kuwa Qur'ani haihitaji ta'wili. Mustadillin wakitoa dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameketi katika kiti cha enzi, katika kitanda cha enzi, katika arshi yake. Wanaitafsiri hivi hii aya. Wanawachuoni wanasemaje kuhusu hili? Ukirejea katika kitabu cha al-Imamu Yusuf al-Qaradawi, mwanachuoni katika wanachuoni waliopo zama hizi, ambaye yeye yupo hai mpaka hivi leo, katika kitabu chake Fusulun fil Aqida baina salafi wal khalaf, ukirejea katika kitabu kile, al-Imamu Yusuf al-Qaradawi anazileta aya zote zinazozungumzia sifatullahi azza wa jalla, sifa zinazomzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo aya hii ya Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa na aya nyinginezo zinazothibitisha au zinazotaja baadhi ya viungo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mikono, kama vile ainullah, kama vile maiyatullah. Anazileta hizi aya zote, kisha baada ya kuzileta hizi aya zote anafanya muqarana baina ya aqwali za wanawachuoni wa zamani katika ahli sunnati wal jamaa na aqwali za wanawachuoni wa zama hizi, kisha anabainisha wapi ambapo wanatofautiana na wapi ambapo wanaungana, wapi ambapo wanakuwa wameungana, yani wametoa kauli ambazo zenye maana moja, na wapi ambapo wametofautiana. Pamoja na hayo yote, baada ya kufanya kwake muqarana, hakusema al-Imamu Yusuf al-Qaradawi kwamba katika hawa hawa wapo katika Uislamu na hawa hawapo katika Uislamu. Famathalan, katika aya ambazo zenye kuleta utata ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, akafarta billadhi khalaqtuhu biyadayya, akafarta billadhi khalaqtu biyadayya, wewe Iblis unamkufuru yule ambaye mimi nimemuumba kwa mikono yangu miwili. Lakini kuna aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumezijenga kwa mikono yetu mingi. Kule kataja mikono miwili, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja mikono mingi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno walioyasema makafiri wa zama hizo kwamba yadullahi maghlula, walisema makafiri kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu ni wenye kujikunja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, bali mikono miwili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabsutatani, ni mikunjufu, yunfiqu kaifa yasha, kule mikono miwili, kule mikono mingi. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja mkono mmoja. Je, Ina maana kuna tanakubu katika hizi aya, kuna mgongano. Yeyote atakayedhani ya kuwa katika aya za Qur'ani kuna tanakubu, zinagongana, huyo amekwenda kinyume na aqida na itikadi ya watu wa Sunna. Huyo amekwenda kinyume na makusudio ya Qur'ani. Qur'ani haina khilafu, Qur'ani haina mgongano, bali inawezekana mtu akawa hajaelewa akaleta tanakubu ndani yake. Ikiwa hali ni hiyo, wapo wanawachuoni waliosema kwamba ni lazima Qur'ani iwe ina ta'wili. Katika hili kuna khilafu. Wapo wanawachuoni wanaosema kwamba aya za Qur'ani zinapokuja kuzungumzia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinachukuliwa, zinasomwa, halafu zinaachwa kama zilivyo. Nini alichokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizo? Anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la pili likasema hapana, tunazitafsiri kama Mwenyezi Mungu alivyotaja, ikiwa kataja mkono, ikiwa kataja mguu, ikiwa kataja kiungo chochote, tutazitafsiri kama Mwenyezi Mungu alivyotaja, lakini katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala inaendana naye, katika namna inayoendana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la tatu wakasema ni lazima zifanyiwe ta'wili. Katika haya makundi yote matatu wanawachuoni hakuna kundi ambalo wamelitoa katika aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hakuna kundi ambalo wanawachuoni wamelitoa kwenye Uislamu. Ila aina tadhhabuna antum? Nini salafu wa zama hizi mnaelekea wapi? Rejeeni katika vitabu vya wanawachuoni. Ha huwa al-Imamu al-Qurtubi. Al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, katika wanawachuoni wakubwa wa tafsiri ya Quran, ameileta aya inayozungumzia inayosema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kisha akaileta na aya nyingine inayosema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aya inayosema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ambayo kuna watu wanaitafsiri kwa maana Mwenyezi Mungu amekaa kwenye kiti chake. Kisha akaileta na ile aya inayosema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye Allah yuko pamoja nanyi popote mtakapokuwepo. Akasema hivi, wal akhdhu bidh-dhahiraini tanaqudun, ikiwa utachukua dhahir, maana iliyokuwa ya wazi katika hizi aya mbili hizi, utagundua tanaqudun, ndani yake kuna mgongano. Fadalla ala annahu la budda min at-ta'wili, hili linaonesha wazi kwamba lazima ipatikane ta'wili. Al-Imamu Al-Qurtubi katika watu wa tafsiri wakubwa wa Qur'ani anakubali kwamba Qur'ani inahitaji ta'wili, kwa maana ya kwamba kuna majazi ndani ya Qur'ani. Kwa maana ta'wili maana yake ni kuleta maana ambayo ni kinyume na maana ya wazi inayoonekana, kuleta maana nyingine ya ndani ambayo haiji haraka haraka kwenye akili ya mwanadamu. Al-Imam Al-Qurtubi anasema wal-i'tiradu an at-ta'wili i'tirafun bit-tanaqud, ikiwa itapuuzwa ta'wili, watu wakawa na msimamo ya kwamba Qur'ani haihitaji ta'wili, anasema maana yake kutakuwa na mgongano katika hizi aya mbili. Kwa nini? Kwa sababu aya ya kwanza itatafsiriwa kwa maana yake ya dhahir kwamba Mwenyezi Mungu amekaa kwenye arshi, yupo kule. Alafu aya ya pili inasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko pamoja na ninyi popote mtakapokuwepo. Hii inasema Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi, amekaa kwenye arshi yake ambayo arshi iko juu. Hii inasema popote mtakapokuwepo, ina maana hapa msikitini mlipo na Mwenyezi Mungu yupo humu humu ndani. Mbona aya hizi zitakuwa zinagongana? Al-Imamu Al-Qurtubi anasema hivi, tukichukua dhahiri ya aya hizi mbili, maana yake kuna mgongano kwenye hizi aya. Hivi kutokana na hilo lazima ipatikane ta'wil, kuitafsiri hizi aya kwa maana ambayo si ya dhahiri, haiji haraka haraka kwenye akili. Anasema watanaqudu fil Qur'ani mustahilun, kupatikana mgongano ndani ya Qur'ani ni mustahil, jambo ambalo haliwezekani. Anasema hivi, idhan, ikiwa hali ni hiyo, fama huwa ta'wilu hataini alayataini, ta'wili ya hizi aya mbili ni ipi? Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi anasema wa huwa ma'akum, Yani biqudratihi wa sultanihi wa ilmihi, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi kwa uwezo wake na ujuzi wake, si kwamba yuko pamoja na ninyi bega kwa bega, lilipoishia bega lako na bega la Allah likawa liko hapo hapo. Hapana, haina maana hiyo. Anasema hii ndio tawil ya hii aya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Al-Imamu Abu Hayyan katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit, katika wanachuoni wakubwa wa tafsiri, anasema wa huwa ma'akum ainama kuntum, tafsiri ya hii aya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi popote mtakapokuwepo, ai bil ilmi wal qudra, yuko pamoja nanyi kwa uwezo wake na elimu yake, ujuzi wa Allah uko pamoja nanyi popote mtakapokuwepo. Mungu anakujueni kuanzia A mpaka Z, anajua mnachokifanya na kila mnachokifikiria. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi kwa ujuzi wake na uwezo wake, kwa maana ana uwezo kukufanyeni ninyi chochote anachokitaka. Al-Imamu An-Nawawi katika wanachuoni wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa anasema al-maana ilmuhu ma'akum, maana ya hii aya maana yake ni kwamba ujuzi wa Allah uko pamoja nanyi. Akasema wa hadhihi ayatun, hii ni aya ambayo ajma'at al-umma ala hadha at-ta'wil, umma wa ahli sunnati wal jamaa wote wamekubaliana kwamba lazima aya hii itafsirike kwa maana hii, wa annaha la tuhmalu ala dhahiriha min al-ma'iyya, haiwezi kutafsiriwa kwa maana inayoonekana wazi kuhusu ule upamwe wa Mwenyezi Mungu pamoja nanyi, haiwezi kutafsirika kwa maana iliyokuwa dhahiri. Kaangalie maneno haya katika tafsiri ya Al-Bahr al-Muhit ya Al-Imam Abu Hayyan. Al-Imam Al-Fakhr Ar-Razi katika tafsiri yake aliyoita At-Tafsir al-Kabir au kwa jina lingine inaitwa Mafatihul Ghaib, anasema wa huwa ma'akum ainama kuntum, maana ya hii aya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi popote mlipo. Qala al-mutakallimun, watu wa tauhidi wanasema maana yake hadhihi al-ma'iyatu imma bililmi, upamoja wa Mwenyezi Mungu nanyi ima ni kwa ujuzi, wa imma bilhifdhi walhirasa, au ulinzi wake uko pamoja nanyi. Haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi kila sehemu. Wa ala hadhaini taqdirain, anasema kwa makadirio mawili haya ya kwa maana ya kuleta maana ya kwamba ujuzi wake uko pamoja nanyi au hifdhi na ulinzi wake uko pamoja nanyi, anasema faqad inaqada al-ijma'u ala annahu subhanahu laysa ma'ana bil makan, imepatikana ijma', makubaliano wanachuoni wote wa ahli sunna wal jamaa ya kwamba Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nasi kwa sehemu, kwamba yuko sehemu fulani, waljiha au uelekeo fulani, walhiyazi au kwamba Mwenyezi Mungu yupo upande fulani. Asema fa idhan, kutokana na hilo hivyo basi, qauluhu wa huwa ma'akum, kusema kwake Allah kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi, la budda min ta'wil, lazima ipatikane ta'wil. Al-Imam al-Fakhr ar-Razi, Al-Imam Abu Hayyan, Al-Imam an-Nawawi, Al-Imam al-Qurtubi, Al-Imam Abu Mansur, wote hawa wanakubali kwamba Qur'ani inabidi ipatikane majazi, inabidi ipatikane ta'wil, ndipo iweze kupatikana maana halisi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakusudia. Ndugu zangu, akasema huyu bwana, anasema wa idha jawazna, ikiwa tutajuzisha fahum fi mawdhi'i, kuleta ta'wil na kuleta majazi kwenye sehemu moja katika sehemu za Qur'ani, wajaba tajawuzuhu fi sa'iri mawadhi'i, itakuwa ni wajibu kujuzisha kuleta ta'wil na kuleta majazi sehemu nyingine mbalimbali. Haiwezekani kwamba sehemu moja ndani ya Qur'ani inakubali kuleta ta'wil na majazi, sehemu nyingine haikubali. Na majazi maana yake ni nini? Majazi maana yake ni kuleta maana isiyokuwa maana halisi ya neno lililotamkwa. Hutokea wakati mwingine katika lugha, hata katika Kiswahili unasema fulani ni mwamba, Mwamba maana yake nini? Yaani unamfananisha mtu na mwamba, ni majazi, si kwamba ni mwamba wa nguzo, mwamba wa mti, hapana. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Nani mwanachuoni aliyetafsiri neno kamba pale kwa maana ya kamba kweli? Na ikiwa itakuwa kamba pale ni kwa maana ya kamba kweli, ni ipi hiyo kamba ya Allah? Bali wanachuoni wanasema hapa neno hablu ni majazi. Ilipokuwa kamba ina uwezo wa kuvikusanya vitu vingi kwa wakati mmoja na hatimaye ikawa mzigo mmoja ambao una uwezo wa kubebeka kwa pamoja, na ndivyo ilivyo na Qur'ani, nayo inawaweka Waislamu pamoja, au Uislamu unawaweka watu wote pamoja. Ikatafsirika hapa hablu kwa maana ya Qur'ani au hablu kwa maana ya dini. Wa'tasimu bihablillahi jamia, ay wa'tasimu bidinillahi jamia, ay wa'tasimu bilquran, shikamaneni na Qur'ani, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wote, hakuna wanachuoni aliyetafsiri neno hablu hapa kwa maana ya kamba. Wanatokea watu katika zama hizi tulizokuwa nazo wanasema yeyote ambaye atakaye tafsiri Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Mwenyezi Mungu hajakaa kwenye kiti chake, kwa maana ukisema istawa kwa maana ya istaula, au utakuwa umekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu alivyosema. Mungu kasema istawa kwa maana ameketi kwenye kiti chake, kwenye arshi yake. Ukienda kinyume na hivyo, basi fa anta mushrikun au fa anta kafirun kharijun min al-milla kharijun min al-islam. Anakuja mtu katika zama hizi anasema hivi, kalimatun ma qalaha ahadun min ahli sunnati wal jamaa, maneno haya hakuyasema yeyote katika wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Aina antum wa ila aina tadhhabun, mko wapi na mnaelekea wapi? Ndugu zangu, miongoni mwa maneno waliozungumza wanachuoni katika aya hizi, Al-Imamu Abdul Qahir Ibn Tahir Ibn Muhammad Al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Farqu Baina Al-Firaqi anasema hivi, baada ya maelezo marefu kuhusu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akizungumzia Mtume kwamba umma wangu, hadithi ndefu, lakini katika kipande cha hadithi anasema umma wangu watagawanyika makundi takriban 73. Akasema wote wataenda motoni isipokuwa kundi moja. Alipoulizwa ni kundi gani, akasema ma ana alayhi wa ashabi, lile kundi ambalo mimi ndio nipo kwenye kundi hilo na masahaba zangu. Mwanachuoni huyo Abdul Qahir akayataja makundi miongoni mwa makundi ambayo yanazingatiwa ni katika ahli sunnati wal jamaa. Miongoni mwayo akasema as-sufia, ni masufi. Salafia wa zama hizi wanaitakidi kwamba masufi hawapo katika ahli sunnati wal jamaa. Katika kitabu cha Sheikh huyo Abdul Qahir ibn Tahir Al-Farq Baina al-Firaq anasema asufia, hawa sufia ni katika ahli sunnati wal jamaa. Na miongoni mwa aliyezungumza katika kitabu chake hicho akasema wa ajma'u ay ahli sunnati wal jamaa, wamekubaliana wanachuoni wote wa ahli sunna wal jamaa ala annahu ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yahwihi makanun, hakusanywi na sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu hakusanywi na sehemu. Nini maana ya maelezo haya? Ukisema Mwenyezi Mungu amekaa kwenye al-arsh, na al-arsh iko wapi? Ipo juu, ipo mbinguni. Mbinguni ni sehemu, si sehemu? Ni sehemu. Na Mwenyezi Mungu hakusanywi na sehemu. Kwa maana wewe ukisema Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi na arshi ipo mbinguni na mbingu ni miongoni mwa sehemu, maana yake Mwenyezi Mungu yuko sehemu. Anasema ajma'u ahlu sunnati wal jamaa, ay ahlu sunnati wal jamaa, wamekubaliana wanachuoni wa ahlu sunna wal jamaa kwamba Mwenyezi Mungu hana sehemu, hawezi kuwepo kwenye sehemu maalum. Wala yajri alayhi zaman, Mwenyezi Mungu hapitiwi na zama. Ala khilafi qawli man za'ama min al-hishamiyya. Hii maelezo haya ni kinyume na ile kauli ambayo wameidai watu wanaoitwa Hishamia wal Karamia, annahu mumasun li'arshi, Wao wamedai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegusana na arshi yake, amekaa kwenye arshi yake. Waqad qala Amirul Mu'minin, anasema huyo Abdul Qahir Ibn Tahir, anasema Amirul Mu'minin Ali radhiyallahu anhu amesema hivi, inna Allah Ta'ala khalaqa al-arsh, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiumba arshi idhaharan liqudratihi, kwa lengo la kudhihirisha uwezo wake, la makana lidhatihi, hakuiumba arshi kwa lengo kwamba iwe ni sehemu kwa ajili ya yeye dhati yake kwenda kukaa pale. Yani hakuiumba arshi ili apate sehemu ya kukaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaongeza akasema hivi, waqala aidan, akasema tena, qad kana, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo, wala makana kabla, kipindi ambacho hakuna sehemu. Yani Mwenyezi Mungu alikuwepo katika kipindi ambacho hakukuwepo na sehemu, Mwenyezi Mungu alikuwepo. Wa huwa alana ala ma kana, na sasa hivi yuko vile vile alivyokuwepo mwanzoni hata kabla ya kuumba hiyo sehemu. Maneno haya wametokea baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba hii ibara ya mbele hii inayosema wa huwa alana ala ma kana alayhi, sasa hivi yupo katika sehemu, yupo vile vile alivyokuwepo mwanzoni kabla hata hajaiumba hiyo sehemu. Wanasema maneno haya yamezidishwa. Mwanachuoni huyo alizungumza maelezo haya, kaja kuyazungumza haya katika mwaka 2014, na wakati huo kanukuu baadhi ya maelezo yaliyopo kwenye vitabu. Huyu mwanachuoni Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi amefariki karne ya tano mwaka 429 Hijiria, 429 Hijiria. Ina maana huyu kazaliwa karne ya 4, miaka 400 baada ya mtume kuondoka duniani. Mpaka sasa hivi tunapozungumzia ni takriban miaka 1000 iliyopita au 900 na mwaka 1037 ndo kafariki mwanachuoni huyu Abdul Qahir Ibn Tahir. Anasema maneno haya yakinukuu maneno ya Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu, tunaelekea wapi? Lakini kama haitoshi, akasema ama kauli ya Mungu aliposema aamintum man fi samaa, je, mnamwamini yule aliyekuwa juu? Inatumika hoja hii, kauli hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, na Mwenyezi Mungu yuko juu, kaketi kwenye arshi yake. Swali, kabla ya kuumba arshi Mwenyezi Mungu alikuwepo wapi? Alikaa wapi? Swali la kwanza. Swali la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala la yusafu bitahriki wala bisukun. Allah hana sifa ya kutikisika wala ya kutulizana, kwa sababu yeyote mwenye kusifika na sifa hizi huyo ni kiumbe. Kutulizana na kutikisika ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutikisika kakuumba yeye na kutulizana kakuumba yeye. Na hiyo arshi ni kiumbe chake. Kabla ya kukiumba hicho kiumbe chake ambacho ni arshi, alikuwepo wapi? Kabla ya kuiumba hiyo sehemu inayoitwa juu, alikuwepo wapi? Anasema wanachuoni huyu, ikiwa ni hivyo, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aamintum man fi samaa, je, mnamwamini yule aliyekuwa juu? Qala al-Imam al-Fakhr ar-Razi. Al-Imam al-Fakhr ar-Razi anaendelea kuzungumza, anasema wa'lam, tambua ya kuwa anna al-mushabbiha, watu wanaomfananisha Mwenyezi Mungu, wanaompa sifa miongoni mwa sifa za viumbe wake, ihtaju ala ithbati al-makani lillahi ta'ala, wametumia hoja aya hii kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana sehemu, biqaulihi aamintum man fi samaa. Waljawabu anhu, jawabu na majibu ya aya hii, ya maelezo haya kuhusu aya hii, anna hadhihi alaya la yumkinu ijra'uha ala dhahiriha, anasema aya hii hatuwezi kuitafsiri kwa maana yake ya wazi wazi, biittifaqi almuslimin, anasema wamekubaliana Waislamu wote. Na anaposema almuslimina hapa anamaanisha ahlu sunnati wal jamaa, lianna kaunahu fi samaa, kwa sababu kusema kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu, yaktadhi kaunu samai muhitun bihi, hili linahitaji kuleta maana ya kwamba kumbe Hizi mbingu zimemkusanya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu yupo ndani ya hizo mbingu. Min jamii aljawanibi, katika pande zake zote Mwenyezi Mungu, yani kuliani kwake Mungu, kushotoni kwake, mbele yake, nyuma yake, juu yake, chini yake, pande zote hizi zimekusanywa na mbingu. Yani Mwenyezi Mungu kakusanywa na mbingu zake ambazo kaziumba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fayakunu asghara min as-samaa, anasema tafsiri hii maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa ni mdogo kuliko mbingu, kwa sababu mbingu zimemkusanya. Wasamau asgharu min al-arshi, na itambulike ya kuwa mbingu ni ndogo kuliko arshi. Anasema bikathiri, tena kwa sababu nyingi tu. Fayalzamu an yakuna Allahu shay'an haqira, anasema hili linapelekea kuwa na ulazima, kuleta maana ya lazima ya kwamba Mwenyezi Mungu ni kitu kisichokuwa na thamani, kiasi kwamba ana uwezo wa kukusanywa na mbingu zake alizoziumba. Yaani Mwenyezi Mungu kaziumba mbingu, halafu baada ya kuziumba mbingu kajikusanya Mwenyezi Mungu kaingia kwenye mbingu zake, ndani ya mbingu zake. Binisbati ila al-arshi, ukilinganisha na arshi. Wadhalika biittifaqi ahli al-islam muhalun, anasema wanawachuoni wote wa Kiislamu wanakubaliana kwamba hili ni muhali kwa Allah. Waliannahu ta'ala, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala qala, amesema hivi, qul liman ma fi samawati wal ard, Muhammad waulize ni vya nani vilivyopo vyote katika mbingu na ardhi. Qul lillah, waambie wajibu ya kuwa vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema falau kana Allahu fi samaa, lau ingekuwa Mwenyezi Mungu yupo ndani ya mbingu zake, la wajaba an yakuna malikan li nafsihi. Hii inaleta maana ya lazima ya kwamba Mwenyezi Mungu anajimiliki yeye mwenyewe, kajikusanya kajiweka ndani ya mbingu na hizo mbingu anazimiliki yeye mwenyewe. Kwa hiyo tafsiri yake, kwa sababu yeye yupo kwenye mbingu na mbingu anazimiliki yeye, na vyote vilivyopo ndani ya mbingu na vyote vilivyopo kwenye ardhi, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anajimiliki yeye mwenyewe. Fa'alimna anna hadhihi al-aya, anasema hapa tunapata elimu ya kwamba aya hii yajibu sarfuha, ni lazima iondolewe kwenye maana hii iliyopo dhahir, an dhahiriha ila ta'wil, ifanyiwe tafsiri nyingine tofauti na hii iliyokusudiwa. Ndugu zangu, tutayazungumza haya kila tutakapokuwa tunajaliwa. Lengo ni kutengeneza itikadi na akida na imani za Waislamu, itikadi ambazo zitamfanya Muislamu aweze kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa amemridhia. Ndugu zetu wanakanusha kwamba Qur'ani haina ta'wili. Ndugu zetu wanasema ikitajwa mkono, tajwa uwe ni mkono kweli. Ndugu zetu wanasema kwamba kuutafsiri mkono kwa maana nyingine ya majazi haiwezekani, kwa sababu yeyote atakayekwenda hivyo basi kaenda kinyume na akida ya ahli sunnati wal jamaa. Haulai ulamau ahli sunnati wal jamaa, hawa ni wanachuoni wa kisunna, wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, na wote wanakubali kwamba Qur'ani ina majazi, Qur'ani inakubali kufanyiwa ta'wili. Lengo ni nini? Lengo wote hawa lengo lao ni kufanyia kazi aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote. Haya ndiyo malengo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fastami'u fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni tena kwa mara nyingine pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kuhusu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Uislamu umevamiwa. Uislamu umevamiwa na watu ambao wanahisi kwamba wao ndio wanafungua za peponi, wao ndio ambao wako sahihi kuliko wengine wote.
Na hufikia wakati wanapoonekana wengine kuwa wamenyamaza, basi huonekaniwa kwamba hawajui chochote katika dini yao. Kumbe wakati mwingine watu wamenyamaza kwa ajili ya kuondoa vurugu katika jamii. Ni mengi ambayo yanajiri katika mujtama wa Kiislamu ambayo yanaharibu, yanatia wasiwasi katika itikadi za Waislamu, na mbaya zaidi, kuna watu ambao hawafahamu vizuri Uislamu wao. Hufika mahali wanapohudhuria darsa zile au wanaposikiliza klipu zile, basi huhisi kwamba ule ndio Uislamu sahihi na wengineo wote, kwa sababu pengine wamehusishwa, wananasibishwa na taasisi fulani au na baraza fulani, basi wao hawajui chochote katika dini yao, ni watu ambao wanafuata tu mkumbo. Insha Allah tutayaeleza moja baada ya lingine patakapokuwa pana ulazima wa kufanya hivyo, ili mradi lengo nini? Ni kuzifanya imani za Waislamu ziwe thabiti, ziweze kuwa na nguvu, wasiweze kuwa na wasiwasi yoyote dhidi ya viongozi wao, lakini wasiwe na wasiwasi dhidi ya akida zao wanazozifuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا ابي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن ابي طالب. اللهم ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس ودمر أعداءك وأعداء الدين، واختم لنا منك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم.